Umeota ndoto, wewe ni mjamzito, umeota ndoto mimba imeharibika, mimba imetoka, ama umepewa taarifa mbaya kuhusiana na mimba yako. Okay, twende taratibu. Ni ndoto tu, ni wazo ambalo limekuja usiku ukiwa umelala, kama ambavyo lingekuja ukiwa macho. Haina tofauti, ni wazo tu. Sababu kwamba hilo wazo linaambatana na hofu, maana yake ni kwamba hilo wazo halijatoka kwa Mungu, limetoka kwa Ibilisi. Sasa Ibilisi anajua yeye ni roho, hana mwili. Kwa hiyo hana uwezo wa kuharibu mimba yako. Kwa hiyo ili aweze kuharibu mimba yako anahitaji ushiriki wako. Ndio maana alikuletea ndoto ambalo ni wazo kwamba mimba imeharibika ama inataka kuharibika, akakutega akijua kabisa, kwa sababu mlokole wewe umefundishwa vibaya, ukiamka utakurupuka na kuanza kufanya maombi ya kukataa hiyo hali. Ipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa mapambano, ama akili uwanja wa vita. Vita gani? Vita vya kiroho. Mapambano gani? Mapambano ya kiroho. Na kipindi kilichopita nilikuwa tumeanza kuzungumzia habari ya ndoto, jinsi ambavyo watu wengi wanafanya makosa katika kutafuta kutafsiri ndoto, na wengine wanashindwa kutofautisha baina ya ndoto iliyotoka kwa Ibilisi na ndoto iliyotoka kwa Mungu. Na leo tutaendelea, kuna mambo kadhaa nataka tuyakazie tuyaweke sawa, na haswa wale ambao wamekuwa wakipata changamoto ya mimba kuharibika, na haswa wale ambao wamekuwa usiku wakivamiwa na mapepo, na kwa maana hiyo yamekuwa yakilala nao ama kufanya nao ngono. Kwa hiyo nitapiga kambi hapo, naamini kwenye kipindi hichi tutaweza kumaliza, tusimalize, tutaendelea na kwenye kipindi kijacho, lakini nadhani ni muhimu sana. Na wewe utakayesikiliza utafute mtu ambaye unajua ana changamoto hiyo, kama ana changamoto la mimba kuharibika, ama ana changamoto ya kwa maana ya kwamba anazini na mapepo, ama mapepo anamuingilia kwa namna moja, haijalishi kama ni mwanaume au mwanamke, ni muhimu kumhakikisha kwamba unamfikishia hili somo, anaweza kusikiliza ili aweze kutoka. Sasa nitakueleza muda sio mrefu inakuwaje. Kumbuka lengo la vipindi vya Neema na Kweli ni kujenga ufahamu wako, kujenga imani yako, kupatia ufahamu ambao utajenga imani yako ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Kumbuka maisha yako yanaakisi kile ambacho unakiamini, na msingi wa kuamini kwako ni kufikiri kwako. Kwa hiyo ukifikiri kama Kristo utapata matokeo kama ya Kristo. Ukifikiri kama Adamu utapata matokeo kama ya Adamu. Unasema unamaanisha nini? Namaanisha ukifikiri kama Kristo utapata matokeo ya mwenye haki. Ukifikiri kama Adamu utapata matokeo ya mwenye dhambi. Nadhani naanza kueleweka. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kufikiri kama Kristo, na kufikiri kama Kristo inabidi uwe mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Wengi hamjui tunapofanya kazi ya kulike na kushare kwenye video, maana yake ni kwamba unakuwa umefanya kazi ya uinjilisti. Lakini zaidi ya hapo, kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nao utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nikumbushe tena, hapa tunamfundisha mtu kufikiri kama Kristo na sio kufikiri kama Adamu. Kwa wape angalizo wale unaowaalika kwamba mafundisho haya yako tofauti kidogo. Kwa nini? Kwa sababu mtumishi analenga kujenga imani na kumwezesha mtu kufikiri kama Kristo na sio kufikiri kama Adamu. Ukiwapa hilo angalizo, watakapoona ugumu mwanzo, ni kwa sababu mafaili yanapangwa na Roho Mtakatifu. Na napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu pamoja na timu yangu, lakini zaidi ya yote kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli.
Kumbuka unapoombea waombee sawa na Waefeso 1:17, 18 na Wakolosai 1:9-11. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Sasa kumbuka, unapochangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, yes, watu wanafikiwa, lakini pia kuna maswala ambayo yanaendelea nyuma ya pazia ili kuwezesha kuleta vipindi kama hivi. Kuna swala la kulipia ofisi, kulipia umeme, kununua vifaa, kulipa watendakazi na kadhalika. Kwa hiyo nakupa hongera sana kwa kushiriki na kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inasonga mbele. Kwa nyote kabisa nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yenu. Kabla sijaendelea, nizungumze na wewe ambaye unanisikiliza hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Lengo na maono ambayo Mungu ametoa ni kwamba tufikie sio tu taifa zima la Tanzania, lakini pia na mataifa yote yanayopakana na taifa la Tanzania. Na kwa maana hiyo basi ni jukumu lako wewe na mimi kuhakikisha kwamba tunachangia gharama hizi kwa kadri Mungu anavyotubariki, kuhakikisha kwamba mafundisho haya yanakwenda katika taifa zima la Tanzania. Na tukisema taifa zima la Tanzania, maana yake ni redio kadhaa inabidi tuweze kuzitumia. Kwa kama hujafanya maamuzi, na kukaribisha uweze kufanya namna hiyo, na haswa kama una changamoto na matatizo ya kifedha na uchumi. Rafiki, huwezi ukatoka, huwezi ukatoboa. Yaani nakuhakikishia asikudanganye mtu yeyote. Sawa? Huwezi ukatoboa, huwezi ukatoka katika changamoto ulionayo pasipo kuamua kutoa na kushiriki katika kazi ya ufalme wa Mungu. Nitakwambia kitu kingine. Hata matajiri wa duniani ambao sio Wakristo wanajua siri ya kutoa. Wanakueleza wazi kabisa hakuna kufanikiwa bila kutoa na kusaidia jamii. Sasa kama watu wa duniani ambao hawako kwenye Biblia wanafanya hivyo na wanafanikiwa, je, si zaidi sana wana wa Mungu ambao tumeitwa kushiriki katika kazi njema kueneza injili kupitia njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na redio. Unapofanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, maana yake ni kwamba moja, una kitu cha kwanza, maana yake unakuwa baraka kwa wale ambao watafikiwa na hilo neno ambalo umewezesha liwafikie. Na kitendo cha wewe kuwa baraka maana yake ni kwamba unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mbarikiwa. Na kama unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mbarikiwa, maana yake inaruhusu baraka ya Abrahamu iliyoko juu yako ianze kufanya kazi. Na baraka ya Bwana inafanya nini? Inatajirisha. Mbili, kwa kufanya hivyo unakuwa umefungua mlango kwa ufalme wa Mungu kuweza kukuhudumia katika eneo la fedha na uchumi. Na ufalme wa Mungu utakuhudumia sawasawa na hali ya uchumi ya ufalme wa Mungu mbinguni, na wala sio uchumi wa taifa uliloko. Na tatu, kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba unasababisha Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe, na wale ambao wanasikiliza ile neno na kufurahishwa, wanapomtukuza Mungu, basi wewe unakuwa umechangia katika ile kusababisha Mungu apewe sifa na utukufu. Na nne, mazao yako ya haki yanaongezeka. Mazao yako ya haki yanaongezeka, na yakiongezeka, Wakorintho wa pili 9:11-12 nasema Mungu anakutajirisha kwa utajiri wote ili uzidi sana katika kazi ya ukarimu. Na mwisho, unashiriki katika neema ambayo iko juu ya kwangu, juu ya huduma hii ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kuweza kuwafikia mamilioni ya watu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sawa sawa na Wafilipi 1:11, neema ile ile inayotenda kazi katika maisha yangu na katika huduma ndio inaanza kutenda kazi katika maisha yako na kuleta utoshelevu, kama ilivyokuwa Petro na partners wake wakati wa kuvua samaki kwenye Luka 5. Kwa hiyo naamini umeweza kuelewa. Baada ya kusema hayo, moja kwa moja tena tuendelee na somo letu. Tunakwenda tunapiga hatua, tunaenda moja kwa moja, tuko kwenye Wakorintho wa pili 10 na mstari wa 3 hadi wa 5. Lakini kipindi kilichopita tulikuwa tunajadili habari ya ndoto. Tulianza kujadili kwamba tukasema kwamba Mungu pamoja na Ibilisi wote wawili wanazungumza na wewe kupitia mawazo yako. Na Ibilisi anazungumza na wewe kupitia mawazo yako kutokea mwilini, kwa maana ya milango mitano ya fahamu, na Mungu anazungumza kupitia mawazo yako kutokea katika roho yako. Hilo ni muhimu ukalijua. Lakini kubwa zaidi nikakwambia, wanapozungumza na wewe wanazungumza katika nafsi ya kwanza, sio nafsi ya pili ama nafsi ya tatu. Kwa lugha nyingine, utaona hilo wazo kama ni wewe umeliwaza, lakini kimsingi ni either ni Mungu ameliwaza ama ni Ibilisi ameliwaza kupitia wewe. Na nikakwambia basi ni vyema ukajua kutofautisha kama ile ni wazo la Mungu ama ile ni wazo la Ibilisi. Tukasema unatumia nini? Yohana 10:10, mwizi aje ili aibe, achinje na kuharibu. Mimi nalikuja wawe na uzima kisha wanao tele. Na tukazungumza nikakuonyesha pia kwenye Wafilipi 4 mstari ule wa 8 kwamba kitu gani ambacho natakiwa kufikiri. Sasa tukaanza kugusia habari ya ndoto. Lakini kabla ya kugusia habari ya ndoto, nikakwambia kwamba kuna hii dondoo iko katika sura ya pili ya kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Ushindi katika Vita vya Kiroho. Inasema hivi: fikra za mwanadamu ni uwanja muhimu wa vita vya kiroho kati ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza.
Ufalme utakaodhibiti fikra zako ndio utakuwa na kauli ya mwisho katika maisha yako. Na sina namna ya kusisitiza jinsi ambavyo kufikiri kwako ni kwa muhimu mno katika kuamini kwako. Kama nilivyosema hapo awali, nitarudia kusema tena, maisha yako yanaakisi kile unachokiamini, na msingi wa kuamini kwako ni kile ambacho unakifikiri. Sasa unaweza ukawa unafikiri sawasawa na neno la Mungu, ama ukawa unafikiri sawasawa, ngoja nigeuze. Unaweza ukawa unafikiri sawasawa na kweli ya Mungu, ama ukawa unafikiri sawasawa na uongo wa Ibilisi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukifikiri sawasawa na kweli ya Mungu utaamini vizuri, ukifikiri sawasawa na uongo wa Ibilisi utaamini vibaya. Kwa hiyo hilo ni muhimu ukaweza kulijua. Kwa hiyo sasa nataka tupige hatua, turudi pale kwenye habari ya ndoto. Kwenye habari ya ndoto nilikwambia hivi kwamba unapopata ndoto utajuaje ndoto hii imetoka kwa Mungu na ndoto hii imetoka kwa shetani? Ama utajuaje ndoto hii tu, ndoto ambayo ni kumbukumbu ya vitu ulivyovizungumza ni rahisi. Ukianza kujifunza kutilia maanani ndoto zako utaanza kujua. Utaanza kujua. Sasa nikakwambia unapoota ndoto, kipimo cha kwanza, je, hiyo ndoto inaleta hofu ama, ngoja niseme hivi, je, hiyo ndoto inaambatana na hofu ama inaambatana na amani? Ndio kipimo cha kwanza kabisa. Nikakwambia ndoto ikileta hofu, hiyo ndoto haijatoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunafahamu ukisoma kwenye Biblia kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, kila mara aidha malaika au Mungu alipomtokea mwanadamu, kitu cha kwanza alichomwambia, alimwambia usiogope. Usiogope. Na nikakwambia kwenye Mwanzo 15 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Abraham, usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Lakini pia tunaona kwenye Ayubu mlango wa 3, Ayubu alipigwa na Ibilisi kwa sababu ya hofu. Ukisoma Ayubu 3 mstari wa 25 na 26, Ayubu anasema lile ninalolihofia ndilo ambalo linanijilia. Kwa hiyo hofu ndio inayofungua mlango kwa Ibilisi kukupiga, kama vile ambavyo imani ndio inayofungua mlango kwa Mungu kukuhudumia. Ungeweza kusema hivi, hofu ni imani inayotenda kazi kinyume na wewe. Kama vile ambavyo imani inavyotenda kazi kwa niaba yako kwa sababu ya kile ambacho Mungu amesema. Hofu maana yake ni kwamba unaamini kwenye uwezo wa shetani kukuumiza, na kwa maana ndio maana unapata hofu. Sasa kwa hiyo kigezo cha kwanza ikawa ni hofu au amani. Tukasema kama ni hofu, iwe ni Ibilisi, achana na hiyo ndoto. Usiitafakari, usiizungumze kwa maana ya kumhadithia mtu yoyote wala usifanye maombi dhidi ya hiyo ndoto. Nitarudi kwenye hii pointi. Tukaenda pointi ya pili tukasema, okay, inawezekana umeota ndoto ikawa una amani, hujasikia hofu, labda uko kawaida tu. Maana yake unaweza ukaifikia hitimisho kusema, nilikuwa na amani. Then swali la pili linakuja, je, hilo uliloliona linakubaliana na kweli ya Kristo? Linakubaliana na kile ambacho Mungu amesema? Si, ni muhimu. Sasa tena taratibu. Kwa mfano nizungumze sasa hapa na okay, kabla sijaleta hilo, ama ngoja tuende na hilo after mengine baadaye. Tutaleta habari ya kina Danieli baadaye. Tuende na hili hapa. Chukulia wewe ni mama, mwanamke, una changamoto ya mimba kuharibika, ujauzito kuharibika. Ngoja niseme hivi, katika kipindi ambacho nimekaa kwenye huduma, nadhani ndio mwaka wa 16 au 17, kila mwanamama ambaye nimekutana naye mimba imeharibika, kilichotokea ni kwamba alipigiwa kwenye ndoto. Aliota ndoto, aidha mimba inaharibika, aidha mtu anamwambia kwamba hutazaa mtoto, aidha kitu kibaya kinachohusiana na ujauzito alionao. Na alipopata hii ndoto, of course, kitu cha kwanza kilichomtokea ni kwamba aliingiwa na hofu. Na kwa sababu ya hiyo hofu, hatua ya pili aliyoifanya huyu mama ni ama yeye mwenyewe alianza kuomba na kukataa hiyo hali, ama akaenda kumshirikisha mtumishi naye akaomba na kukataa hiyo hali. Kwa hiyo sasa nazungumza kwa upendo, haleluya. Kwa huyu mama, kwa sababu ya kutokujua na kufundishwa vibaya, katika kukosa maarifa, akaenda kumshirikisha na mchungaji na mtumishi ambaye naye hana maarifa. Kwa vipofu wawili wakashirikiana, na walivyofanya maombi mimba bado ikaharibika. Sasa swali linakuja, inakuwaje Huyu mtu alifanya maombi dhidi ya uharibifu wa mimba ambao alikuwa amesema ameonyeshwa na Mungu, na bado mimba ikaharibika, bado mimba ikatoka. Hilo ndo swali ambalo tunataka tujiulize rafiki. Sasa twende hatua kwa hatua. Kitu cha kwanza, huyu mwanamama alivyopata hii ndoto, sababu kwamba hii ndoto ilileta hofu, ilitakiwa iwe ni uthibitisho tosha kwamba hii ndoto haijatoka kwa Mungu. Haijatoka kwa Mungu, kwamba huyu ni ibilisi. Na kama ni ibilisi maana yake nini? Sasa kumbuka tulisema kuna kanuni kuu mbili zinazoongoza hii dunia. Tukasema kanuni ya kwanza, hakuna jambo linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. No, tuseme hivi, kanuni ya kwanza, hakuna roho inayoweza kutenda kazi duniani kama haipo katika mwili. Hasa shetani ni roho, hana mwili. Ukisoma Waefeso 2 mlango wa 2 utaona hilo. Na jambo la pili, kanuni ya pili nasema kwamba hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka duniani lisipotamkwa na mwanadamu. Na kama hujapata kitabu cha Nguvu ya Ukiri, hakikisha umepata nakala yako. Nimezungumza kwa undani kabisa hili jambo. Na wengi waliopata kitabu hichi, iwe ni Nguvu ya Ukiri ama Ushindi katika Vita ya Kiroho, wameshuhudia jinsi ambavyo maisha yao yamebadilika. Jinsi ambavyo sio tu kwamba wamejifunza, lakini wamepata na vitu vya kutendea kazi. Maana katika kitabu cha Ukiri hichi tumeweka na ukiri wa mwongozo ambao unakusaidia kama hujui namna ya kufanya ukiri ama kutengeneza ukiri, tumekutengenezea. Kwa hiyo unautumia kufanya. Sasa nisikilize. Kwa hiyo sababu kwamba huyu mtu, hizi kanuni kuu mbili, Ibilisi ni roho, hana mwili. Kwa hiyo ili afanye kitu duniani anahitaji mtu mwenye mwili. Lakini pia kanuni ya pili nasema lazima mwanadamu awe ametamka. Ndio maana huyu ibilisi anakufuata wewe mwenye mwili, mwanamama, mwanamke, anakupa ndoto mimba yako imeharibika, ama kuna kitu kinataka kuharibu mimba, ama kuna mtu anakutisha anakuambia kwamba hutazaa mtoto, au ndoto yote mbaya inahusiana na ujauzito wako. Akishakuingizia hiyo ndoto, ndio maana ukishtuka unaamka una hofu. Hiyo hofu tu yenyewe ilitakiwa iwe ni uthibitisho tosha kwamba hiyo ndoto haijatoka kwa Mungu. Hiyo ndoto imetoka kwa ibilisi. Unajuaje? Kwa sababu Timotheo wa pili mlango wa 1 mstari wa 7 anasema hatukupewa roho ya nini? Ya hofu, ya uoga, bali roho ya upendo, nguvu na kiasi ama akili timamu. Kwa hiyo roho ya hofu haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa ibilisi. Ndio maana unaingiwa na hofu. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo ukifanya maombi kutokea kwenye hiyo hofu, maana yake ni kwamba utakachokipata sio kile unachokitaka, utakachokipata ni kile unachokiamini. Unasema unamaanisha nini? Wewe unapofanya maombi ya kupinga hilo ambalo umeliota, ya kukataa hiyo hali ya mimba kuharibika ambayo umeiota, wewe unataka lisitokee, lakini moyo wako unaamini kuwa litatokea. Unasema kivipi? Nisikilize sasa hapa, nitaenda taratibu na muda. Kuna kazi hapa. Nisikilize vizuri. Umeota ndoto, wewe ni mjamzito, umeota ndoto mimba imeharibika, mimba imetoka, ama umepewa taarifa mbaya kuhusiana na mimba yako. Okay, twende taratibu. Ni ndoto tu. Ni wazo ambalo limekuja usiku ukiwa umelala, kama ambavyo lingekuja ukiwa macho. Haina tofauti. Ni wazo tu. Sababu kwamba hilo wazo linaambatana na hofu, maana yake ni kwamba hilo wazo halijatoka kwa Mungu, limetoka kwa ibilisi. Sasa ibilisi anajua yeye ni roho, hana mwili. Kwa hiyo hana uwezo wa kuharibu mimba yako. Kwa hiyo ili aweze kuharibu mimba yako anahitaji ushiriki wako. Ndio maana alikuletea ndoto ambalo ni wazo kwamba mimba imeharibika ama inataka kuharibika, akakutega akijua kabisa, kwa sababu mlokole wewe umefundishwa vibaya, ukiamka utakurupuka na kuanza kufanya maombi ya kukataa hiyo hali. Sasa shida inakuja hapa. Wewe unakataa, hautaki hiyo hali isitokee, lakini moyo wako unaamini hiyo hali itatokea. Na ikitokea kile unachokitaka na kile unachokiamini vinapishana, kitakachoshinda ni kile ambacho unakiamini. Ngoja nigeuze. Ikitokea kile unachokisema na kinywa chako kinapishana na kile ambacho moyo wako unasema, moyo wako ndio utakaoshinda. Haupewi, haupati udhihirisho wa kile unachokitaka, unapata udhihirisho wa kile ambacho unakiamini.
Sasa kwenye moyo wako unaamini nini? Unaamini kuna uwezekano wa mimba kuharibika. Ndio maana unafanya maombi ya kuzuia mimba isiharibike. Ingekuwa hauamini kwamba mimba inaweza kuharibika, usingefanya maombi yoyote. Ungeendelea na hamsini zako, ungesema ujinga huu, ungeendelea na hamsini zako. Lakini sababu kwamba unaamini mimba inaweza ikaharibika, ndio maana unafanya maombi ukidhania kwamba hayo maombi yako yatasaidia kuzuia mimba isiharibike. Na kitendo cha wewe kuomba, unakuwa umeachilia imani yako, na imani inaingia kazini, inaleta udhihirisho wa nini? Udhihirisho wa kile ambacho unakiamini. Kwenye moyo wako unaamini nini? Hii mimba itaharibika, na mimba inaharibika kweli, pamoja na kwamba umefanya maombi. Sasa unaenda kwa mchungaji wako, kwa kuwa naye hajui kama wewe, kwa kuwa naye hana maarifa kama wewe, kwa hiyo naye anashiriki na wewe. Kwa hiyo mnafanya maombi ya mapatano ambayo msingi wake ni hofu, ambayo kuamini kwenu mnaamini kwamba ibilisi ana uwezo wa kuharibu hii mimba. Kwa hiyo kwa maombi yale ya mapatano, then Bwana Yesu asema wawili watakapopatana duniani juu ya jambo lolote watafanyiwa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kuna imani yako wewe na imani ya mchungaji wako vinashirikiana kuharibu mimba yako. Unasema do, natakiwa nifanye nini? Okay. Ulilotakiwa kufanya, kitu cha kwanza ulivyoota hiyo ndoto, moja, haukutakiwa kuomba. Haukutakiwa kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu imeambatana na hofu. Na hofu maana yake ni hiyo ndoto haijatoka kwa Mungu. Lakini unasema labda ya kuambatana na hofu. Si kweli, lazima zote inaambatana na hofu, usinidanganye. Sasa twende hatua ya pili. Hatua ya pili ni kuambia yes, kama ina amani, kweli ya Kristo inasemaje ama kweli ya Mungu inasemaje? Sasa tuangalie neno la Mungu linasemaje kuhusu mimba na watu kupata ujauzito na mimba. Twende kwenye Hesabu. No, sio Hesabu, Kutoka. Kutoka mlango wa 23 na mstari ule wa 25 mpaka 26. Anasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kwa hiyo neno la Mungu linasemaje? Hakutakuwa na aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Unaona kitu? Hakutakuwa na aliye nini? Tasa wala mwenye kuharibu nini? Mimba. Sasa ndoto yako imesemaje? Ndoto imekuonyesha kwamba mimba itaharibika, kwamba mimba itatoka. Sijui kama unanielewa rafiki ninachozungumza. Sasa unakubaliana na kipi? Kwa hiyo nikichukua huu mstari nikapima na ndoto niliyoipata. Ndoto imeonyesha mimba itaharibika, ama nimeota mimba imeharibika, imetoka, ama sijui nimeambiwa taarifa mbaya, alafu nazinduka kutoka kwenye usingizi. Lakini then nakumbuka Kutoka 23:26 inasema hakutakuwa na utasa wala mimba kuharibika katika nchi yako. Kwa hiyo ina maana hiyo ndoto nini? Ni uongo. Kwa hiyo kama ni uongo natakiwa nifanye nini? Sifanyi kitu. Kama unajisikia kuongea sana, mshukuru Mungu. Sema Baba, asante kwa ajili ya upendo wako. Asante Mungu wangu, kwa maana umesema hakutakuwa na utasa wala mimba kuharibika. That's it. Bwana Yesu alimshindaje ibilisi? Kwa neno. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Kwa hiyo na wewe unanukuu nini? Unanukuu neno. Neno linasema nini? Hakutakuwa na utasa wala mimba kuharibika katika nchi yako. Kwa hiyo maana yake nini? Mimba nilionayo haiwezi kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema hakutakuwa na utasa wala mimba kuharibika. That's it. Kwa hiyo usitafakari hiyo ndoto, usifanye maombi dhidi ya hiyo ndoto, usimhadithie baba mtarajiwa kuhusu hiyo ndoto, na kabisa wala usizungumze na mchungaji wako ambaye ni zuzu haelewi anachokifanya. Nisamee tu kwa hiyo lugha, kwa sababu watu wengi sana wanaharibikiwa na mimba kwa sababu ya watumishi ambao hawajui wanafanya nini. Naongea na wewe kwa sababu nina uzoefu, nimeshawasaidia wamama wa kutosha wakiwa na changamoto hiyo, na kila niliyemuelewesha hichi ambacho nakuelewesha, tatizo la mimba kuharibika lilikoma, liliishia hapo hapo. Kwa hiyo nisikilize ninachokwambia, na sio hivyo tunakueleza nikitokea kwenye uzoefu. Hili nilijua kabla na nikalitumia kwenye familia ya kwangu. Mtoto wangu wa kwanza na wa pili wamepishana miaka 10. Shida nini? Hapo katikati mke wangu mimba zilikuwa zinaharibika.
Naye nilikuwa najaribu kumfundisha na kufundisha, mwanzo ilikuwa ni ngumu kuelewa. Alipoelewa tatizo likaondoka. Baada ya hapo amepata watoto kama kawaida, amepata watoto wengine watatu. Kwa hiyo nisikilize ninachokuambia. Wewe umejaribu hao uliofundishwa na mchungaji wako, mimba zimeharibika, zijaharibika? Of course zimeharibika. Kwa hiyo hilo ulilofundishwa linafanya kazi, halifanyi kazi? Halifanyi kazi. Kwa hiyo kwa nini usimsikilize mtu ambaye ana matokeo? Kwa nini usimsikilize mtu ambaye anajua anazungumza nini? Kwa nini usimsikilize mtu ambaye sio tu kwamba anakuletea maarifa, lakini pia anakupa ushahidi wa neno la Mungu? Haya ninayokueleza ukiyafuata, tatizo la mimba kuharibika unalisahau. Unasema tumemaliza? Hatujamaliza bado. Tutaendelea kipindi kinachokuja, kwa sababu hili ni eneo nyeti sana ambalo watu wamefundishwa vibaya, wanaamini vibaya. Tunataka tulitatue moja kwa moja, tuondoe hiyo shida. Kwa hiyo mwambie mwenzio asikilize hii message. Kama unafahamu mwanamke mwenye tatizo la kutokwa na mimba kuharibika, mwambie, mueleze, asikilize, ajifunze. Kipindi kilichopita, kipindi hichi na kipindi ambacho kitafuata. Sasa ili kuendelea mbele, shida muda umeisha rafiki. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.
Usikubali kushindwa vita vya kiroho. Kitabu hiki ni Ushindi katika Vita vya Kiroho kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi, anapoelezea namna ya kumshinda adui. Kila mwanadamu hapa duniani yupo katika vita, haijalishi unajua au haujui. Na Wakristo, vita hivi vya kiroho ni vita vya imani. Jipatie kitabu chako Ushindi katika Vita vya Kiroho ili uweze kujua zaidi ni namna gani utamshinda adui.